تحصوها إن الله لغفور رحيم. وبعض الناس يخصهم الله بنعم كثيرة لدرجة أنهم يعتبرون أنفسهم أفضل من غيرهم، وأنهم يستحقون ذلك لأجل ذواتهم. ومن هنا تنشأ السخرية وتعالي ونظرة المنتقصة للآخرين. وكثير ما نسمع كلمات الهمز واللمز والنكت وتعليقات التي تتهم البعض بالغباء، والبعض يتعالى على الآخرين بالعلم فيشعر من أمامه بالجهل، وآخرون يسخرون من الناس بسبب صفاتهم الخلقية أو ألوانهم وغيرها. اعلم أيها المسلم أنه من استهزأ بأحد قد يصيبه ذلك العيب، وقد قال تعالى: ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. الله سبحانه وتعالى يقول أيضا: لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. سورة الحجرات. المؤمن لا بد أن يشغل نفسه بعيوب نفسه دون النظر والاهتمام بعيوب الآخرين. يقول الحسن البصري رحمه الله: طوبى لمن شغل عيبه عن عيوب الناس، طوبى لمن شغله عيبه عن عيوب الناس. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumshukuru yeye na kumtakia rahma na amani kiumbe bora mtume wetu Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, sina budi kuweza kuwatajia anwani ya maudhui yetu leo ili tuweze kuandamana sako kwa bako mpaka pale ambapo tutajaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufikia. Anwani yangu inasema hivi: adati ihtiqaru nnas, adati ihtiqaru nnas, desturi yangu na dharau watu, kawaida yangu ni kudharau watu. Hiyo ndio anwani, au kama una muda unaweza kutafsiri kudharau watu. Mada hii mwenzangu mmoja alizungumzia hapa, na mimi pia nimeona nichovye asali kidogo kutoka kwake ili niweze kufaidisha nafsi yangu mimi na Waislamu wenzangu. Hakuna kitu kibaya sana duniani kama mtu kudharau watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa mal kibru, ujeuri ni nini? Akasema huwa ghamtu nnas au huwa batalul haq wa ghamtu nnas. Ujeuri ni kubatilisha haki, kuiona kwamba ni batil. Ukiambiwa hii ni rangi nyeupe, wewe unasema rangi nyeusi, wewe ni mjeuri. Kwa sababu al-aslu kwamba hii ni rangi nyeusi nyeupe, lakini wewe unasema nyeusi. Kwa nini unabadilisha? Ni haki, rangi ni ile ile. Wa ghamtu nnas, na kudharau watu. Kwa hivyo ihtiqar au ghamtun min alkibri, kudharau watu na vile vile kubatilisha haki. Ukiona batil, unasomewa aya, unaambiwa hivi Mtume amekataza, wewe arusha mkono, mwambia watu wacheni bana, maulama wameshapita, nyinyi mwajaribu. Wewe ni mjeuri. Ghamtu nnas, batalul haq wa ghamtu nnas. Kwa hivyo anwani yangu leo ni adati ihtiqaru nnas, kawaida yangu, desturi yangu ni kudharau watu. Dharau ni baya sana, kudharau watu, kuona mtu kaljuul. Unajua juul ni nini? Juulun ni yule mdudu ambaye mtu akienda haja kwenye msitu, Baada ya muda kama wiki, utapata kuna wadudu ambao waja katika kinyesi kile, wanasukuma na vichwa vyao, wanakwenda kufanya kitoweo. Sasa sisi wanadamu, kuna wengine waona wengine kama ju'ul, dhahaba an-nas wa baqiya an-nas, wenye hadhi wameenda, wabakia vijua watu watu. Hivyo ndivyo baadhi ya watu wanaishi na watu. Kuna rafiki yangu moja aliniambia katika mji wetu huu watu naishi na stages, tabaka. First class wako kivyao, na second wanakuja wa pili, na wale wa chini kabisa utaona wanapiga story peke yao. Hivi ndivyo watu naishi. Je, hivi ndivyo inatakiwa katika Uislamu? Hivi ndivyo watu wanatakiwa katika dini yetu tuishi? Ihtiqaru nnas, kudharau watu. Khasa Allahu ta'ala al-insana hina karramahu wa an'ama alayhi kama dhakara fi qawli ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameleta aya khasa kukirimu binadamu, kumpa heshima na kumpa utukufu binadamu. Akasema subhanahu wa ta'ala, walaqad karramna bani adama, kwa hakika tumemkirimu binadamu, tumempa taadhima, tumempa heshima binadamu. Ndio maana unakuta hata Mtume alayhi salatu wassalam alipokwenda kupambana na maadui kwenye vita vya Badri, wale waliouawa aliamrisha kuchimbwa shimo kubwa na kutiwa ndani, ihtirama lijuthathi linsan, kuheshimu kiwiliwili cha binadamu. Nadhar an ghaddi an-nadhar biadyanihim, kufumbia macho kuangalia dini zao, wal i'tiqad, na kuangalia imani zao na itikadi zao. Alhasil huwa insan, kinachoangaliwa hapa ni binadamu. Walaqad karramna bani adama muslimuhum wa kafiruhum, muislamu wao na asiyekuwa muislamu wao. Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu yeye. Innamal mushrikuna najasun, najasul i'tiqad wa laysa najasul hissi, hakika washirikina ni najis, ile unajisi wao ni kwenye itikadi yao ni najis, imani yao ni chafu, na Allah amesema ameifananisha na unajisi, sio najisi alhissi, sio najisi ya kwa ukimgusa lazima ukatawadhe kama wengine wanavyodhania. Al-insan walaqad karramna bani adam. Rasul alayhi salatu wasalam alikutana na Abu Huraira radhiallahu anhu. Abu Huraira kwenye bustani fulani. Abu Huraira akawa yakhtafi, yajificha ficha, na Mtume alayhi salam akamdiriki moja kwa moja, akamwona, akamwambia ya Abu Huraira, wajificha nini? Akamwambia ya Rasulullah, asabatni janaba, nimepatikana na janaba, walam aghtasil, sijaoga. Fima maana alhadith, katika maana yake sijaoga bado, kwa hivyo nimeogopa kukutana na wewe katika hali yangu hii ya janaba. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, almu'min la yanjus, muumini hawi najis kamwe. Lakini leo sisi wamtolea muislamu mwenzako mkono, salamu alaikum, anashika vidole vyako juu. Wakati Abu Huraira radhiallahu anhu ambiwa na Mtume, almu'min la yanjus, muumini hawi najis, hawi mchafu. Waja na mtu mwaswali kwenye swala kwenye msikiti, wajaribu kuweka mguu wako pamoja na yeye, yatoa. Wakati Mtume anaambia Abu Huraira, almu'min la yanjus, adati ihtiqaru nnas, desturi yangu ni kudharau watu. Aina anta min hadhihi alahadith, uko wapi na hadithi hizi? Khairu nasi qarni, watu bora zaidi Mtume asema ni watu wangu masahaba. Tutaangalia mifano yao walivyokuwa wanaishi. Bilal bin Rabah radhiallahu anhu anakwenda anamposa binti wa Kiarabu, anamposa nani? Ukhtu Abdurrahman bin Auf min aghna an-nas fi zamani. Anaposa binti wa Abdurrahman, dada yake Abdurrahman bin Auf, katika watajiri mabwenyenye walikuwepo wakati ule. Anakwenda anaozeshwa nani? Bilal bin Rabah Habashi kutoka hapa. Adati ihtiqaru nas, desturi yangu mimi ni kudharau watu. Aina nahnu ma ashabi rasulillah, tuko wapi mifano yao masahaba? Uhibbu salihina walastu minhum la'alla Allah yarzuquni salaha, napenda watu wema lakini mimi sio miongoni mwa watu wema, lakini kuwapenda kule huenda Allah akanijalia uwema. Tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahun, jifananisheni na wema waliopita japo hatujafika kwenye daraja yao, lakini kule kujifananisha na wao ni kufaulu. Adati ihtiqaru nnas, desturi yangu ni kudharau watu. Walaqad karramna bani adama, kwa hakika tumemkirimu binadamu. Muslimuhum wa kafiruhum, awe Muislamu au kafiri, unaishi naye kama binadamu.
Kuna baadhi ya watu hata kikombe cha maji hawezi share na mtu, na huyo ni Muislamu mwenzie. Wakati Abu Hurairah anaambiwa almu'min la yanjus, adati ihtiqaru nnas, desturi yangu ni kudharau watu. Wakati ana janaba na anaogopa kukutana na Mtume katika hali yake, Mtume anamwambia mu'min awe najis. Katika hali yako hiyo unaweza kunisalimia, unaweza kuniaga, lakini wewe Muislamu uko vipi na hawa masahaba? Tuendelee. Fa'an'ama Allahu alayhi wa habahu al-adida min an-ni'am al-jalila allati la tuhsa wa la tu'ad. Binadamu huyo Allah amempa neema nyingi sana ambazo hawezi kuhesabu na kujumuisha, kama Allah anavyosema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, iwapo mtahesabu neema za Allah kwetu sisi wanadamu hamwezi kujumuisha. Inna Allaha la ghafurur rahim, Allah ni msamehevu ni mwenye huruma kwetu sisi wanadamu. Fabaadhu nnas yakhussuhum Allah bi ni'amin kathira, kuna baadhi ya watu ambao Allah amewahusisha na kupatia neema nyingi sana, lidarajati annahum ya'tabiruna anfusahum afdala min ghairihim, kwa ile daraja ambao Allah amewapa neema wakaona kwamba sisi ni bora kuliko watu wengine. Kullukum li Adam wa Adam min turab, yote mtokana na Adam na Adam ametokana na mchanga. La fadla li arabiyya la ajamiyyi illa bittaqwa, hakuna tofauti baina Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu ila kuhitaji Mungu. Kwa nini Mtume amesema Mwarabu? Kwa sababu Mwarabu ndiye alikuwa na jamaa zake wanaishi na wao. Angesema Mjaluo wala Mkamba wala Mzungu, kwa sababu walikuwa hawaishi naye. Alikuwa asema wale ambao wanaishi nao, la fadla li ahmar la aswadin, hakuna tofauti ya mtu mwekundu na mtu mweusi. Kullukum sawasin ka ashnanil musht, kama qala alislam, nyote mko sawa kama meno ya kichanuo. Nenda nyumbani, angalia kichanuo chako, je, kuna nyingine iko mbele au iko nyuma? Zote ziko sawa sawa. Hivi ndivyo tulivyo. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mtu mbora ni yule ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika kuna wengine ambao Allah amewapa neema nyingi, fa ya'tabiruna anfusahum afdal an-nas, wakawa wanazingatia nafsi zao kwamba hao ndio bora katika watu, min ghairihim, kuliko watu wengine. Wa annahum yastahiquna dhalika liajli dhawatihim, kwamba hao wanastahiki kuwa watu bora kwa sababu ule ubora uliopewa na Allah, ima lijahim, cheo, ni waziri, watu wanatolewa barabarani wakikimbia, wakaona kwamba they are special, watu bora zaidi. La wa min huna, na kutokea hapo kwamba mtu anaona yeye ni bora kuliko mwingine, tansha usukhriya wa taali ala nnas, tansha usukhriya inaanzia mzaha na kudharau. Ushaona kwamba wewe ni bora kuliko mwingine, dharau imeanzia pale, wa taali, na kujiona kwamba uko juu. Tokeni tokeni, yuaingia first class. Dini yetu hakuna VIP, hakuna, kila mmoja yuko sawa. Na ndio maana naambia kwamba al-itharatu fil qurbati makruh, al-itharatu fil ibadati makruh. Unakuta kwamba mmoja ni honorable ameingia msikitini, anatolewa kijana mmoja ameshakaa hapo kwa sababu toka toka mheshimiwa aingie. No, usitoke. Al-itharatu fil qurbati makruh, kupendelea mtu katika jambo la kheri ya kupeleka janna, hiyo ni makruh, haitakiwi. Hata awe ni mheshimiwa ameingia na wewe umeshaingia safu saa 2 asubuhi, la takhruj, usitoke, kwa sababu kupendelea mtu jambo la kheri katika ibada ni makruh. Njoo kwenye safu ya kwanza, mimi niende nyuma, la, hata kama wewe ni mheshimiwa. Kwa hivyo katika hali ya baadhi nasi yatabiruna anfusahum afdal nas, wengine wanaonekana kwamba wako bora zaidi kuliko wengine. Min huna tanshau sukhriya wa taal, hapa ndio inaanzia madharau na kuchukia watu na mzaha, maskhara kwa watu, wa taali, na kujiona kwamba uko juu, wa nadhratu almuntaqisa lilakharin, na jicho la dharau linaanzia watu, jicho la dharau. Unaenda kuongea na mtu anakwambia haraka haraka bana, kwa sababu anaona wewe sio klasi yake bana, unampotezea muda, anaenda mbio mbio bana, wewe unampotezea muda bana. Mwanadamu mpe muda wako. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na watu katika hali tofauti, hali tabaka moja, bila kudharau watu, kama vile leo hata mtu hawezi kumpa sikio jamani. Hivyo ndivyo dharau linaanza unapoona kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine. Wa nadhratu almuntaqisa lilakharin wa kathiru ma nasma'u kalimat alhams wallams والنقد وتعليقات التي تتهم البعض بالغباء. Na mara nyingi tunasikia maneno ya ishara, kama unakuta mtu anaongea na mwenzake anamfanyia hivi, yani hana akili. Hii inaitwa hams, yani mtu anaongea kwa ishara ima kwa vidole, anafanyia huyo huyo Vitu kama hivyo, kwa sababu wewe unaona afdal, uko bora zaidi. Kwa hivyo unapoona kwamba unaona wewe ni bora na wengine wako chini, maneno kama haya yanaanza, wachana naye bana, hana akili bana, twende bana, wachana naye bana, anatupotezea muda, huyo hana akili. Inaanza hivyo. Kwa hivyo wewe ukitaka kuwa kama Mtume anavyosema, man tawadha lillah rafa'ahu Allah. Ukitaka kuwa honorable duniani, kuwa mnyenyekevu, humble, kuwa mnyenyekevu, mwenye kunyenyekea kwa ajili ya Allah, Allah anamnyanyua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasifu baadhi ya masahaba, anasema kuna baadhi ya masahaba walikuwa na imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema lau aqsama ala Allah la abarra. Kuna wengine walikuwa wanamwamini Mwenyezi Mungu wakawa na unyenyekevu mpaka lao akihapa wasema wallahi kesho kutanyesha mvua, Allah hawezi kumlet down, kutanyesha. Lau aqsama ala Allah, kwa imani yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan kun mutawadhi'an, ihtaqir nafsaka, uonekana wewe ni dhalil. Alyawm tataala ala al-ardh wa ghadan tasiru turaban, leo unatembea mwendo wa kubounce duniani na kesho unakuwa mchanga. Fakir fi hadha, lazima mtu afikirie jambo hilo, uwe sawa sawa na wenzako, uwe ni mheshimiwa, uwe ni nani, patia watu hadhi zao, ongea na watu kawaida, uone kwamba wewe uko sawa na watu. Min adati ihtiqaru nas, desturi yangu mimi nadhara watu. Walbaadhi yataala ala alakharin, na kuna wengine wanaonekana wako juu kuliko wengine bila ilmi, kutokana na elimu waliosoma. Fayashuru man amamahu biljahl, anaona mwingine ni mjinga. Kama leo usipoongea kizungu wewe ni mpuzi tu, wewe usipojua kuongea kizungu wewe ni mpuzi tu. Mtu anakuona huwa unaongea na nini? Ukiongea Kiswahili mbele ya watu mtu anakuona wewe ni mtu mjinga kiasi gani. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wako hivyo, elimu aliyopata nayo elimu yake ima ilmu din ya shar'i au ilmu academy, elimu ya dini yetu hii ya Kiislamu, akawa anaona wengine kwamba hawa ni wapuzi kama takataka. Hiyo haifai. Min huna tansha'u sukhriya wa ta'ali, kuanzia hapo ndo mtu anaanza kufanya mzaha na kudharau wengine. Ikiwa wewe kuna ilmu ima ya dunia ama ya akhera, lakini unaona wengine kwamba hawana lolote, min huna inaanza mambo ya kudharauliana. Wa akharuna yaskharuna minan nas bisababi sifatihim alkhalqiyya, na wengine wanadharau wenzao kutokamana na sifa zao za umbile, au alwanihim, au rangi zao. Mtu anadharau mwenzie kwa sababu ya rangi. Rangi ni nini? Rangi naweza kwenda dukani nikanunua, kesho naona nimebadilisha yangu. Waman khalaqak, nani amekuumba wewe? Allah subhanahu wa ta'ala. Angetaka angeumba watu wote katika rangi moja, lakini subhanahu wa ta'ala liyabluwakum, anawapa mtihani. Yule aliyepewa ile ambayo labda anataka kuchange anaweza kushukuru Allah kwa hiyo rangi aliyopewa, na yule aliyepewa ambaye akienda kwa kioo anaona yeye ni afdal, ni bora, je, anadharau wengine ama yuko sawa? Kuna wengine wanadharau wenzao na rangi zao, wanadharau kwamba mimi. Kuna wengine nasikia akisema kule pwani, ameenda kuposwa mwanawe, anasema kuja kuposa mwanangu, unataka kuleta rangi nyingine hapa ndani ya nyumba, unataka kuleta rangi tofauti na rangi yetu. Wakati sahaba radhiallahu anhu mke wake ni Mwarabu na yeye mwenyewe Mwarabu, na walizaa mtoto mweusi biqadari llah subhanahu wa ta'ala. Yote faalu lima yurid, anafanya anayotaka subhanahu wa ta'ala. Unaweza kuwa mweupe na mama mweupe, mtoto akatoka mweusi. Al-irqu dassas, pengine ni babu wa babu wa babu, mpaka hata wewe mjui, ndio mtoto amechukua rangi yake. Alafu wewe unaenda kutaliki mke wako, unamwambia mke wangu ameenda mpango wa kando. Hakuna kando yoyote. Allah anafanya anayotaka, la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu yahtakiruna an-nas bi alwanihim, wako kwenye daraja tofauti na watu wengine, wako daraja ya juu kuliko watu wengine bisababi laun. Ma huwa laun? Bali kuna baadhi ya watu ambao walikuwa na laun, lakini hum fi nar, wako motoni, kama Abu Jahli. Yes, alikuwa ni katika watu ambao ni aqrab, wako karibu na Mtume alayhi salam, yuko wapi? Yuko motoni. Firaun yuko wapi? Si alikuwa na rangi, yuko motoni. Kwa hivyo yule ambaye ana rangi nyeusi shukuru, na yule ana rangi nyeupe shukuru, na uishi na watu pamoja, usidharau mtu. Tumepiga mkelele sana kwa safu kwenye msikiti, weka mguu pamoja na mwenzio. Mtu anatoa, unatoa kwa nini? Alisa hadha ihtiqar? Sio dharau hili? Uwezi weka mguu wako na mguu ya mtu mwingine. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mchaji Mungu. Kwa hivyo kuna wengine katika umbile lao ambao Allah ameumba nayo wakawa wakachukua sababu ya kudharau watu wengine. Wa hadha la, bali nimekutolea mfano kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na sahaba tofauti fi al-Quraish, kulikuwa na Makureishi na kuna Faris, Salman Faris ni watu wa Iran.
Suhaib Rumi, mzungu aswa, alikuwepo huko kutoka Rome, na akawa na Bilal Habashi. Lakini wote walipoenda Madina, taakha bainahum, aliwafanya wote wakawa ndugu. Wale wa Ansar wanapokea Muhajirin bila kuangalia huyu ni nani wala nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyote ni ndugu. Kwa nini tunadharauliana kwa rangi zetu? Tunadharauliana kwa ndimi zetu? Tumeishi katika huu mji wetu tabaka tofauti, classes. Hawa ni first class, wa pili ndio hawa, wa mwisho ndio wale. Kwa hivyo hata wale wa mwisho wakaenda kwa wale ambao wana nafasi zao, hawasikilizwi, hawajafika kwenye reji yetu. Hata wengine wangekuwa na uwezo wangekata msikiti, wengine wakaswali ndani, wengine nje, lakini dini yetu ni moja, kiblatuna wahida, lazima tuwe pamoja. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ilamu ayuha almuslimun annahu man istahza bi ahadin qad yusibu dhalika alaib. Jueni kwamba yeyote ambaye mwenye kufanya mzaha na mwenzie na kudharau mwenzie, lile dharau ambalo anafanya mwenzie inaweza kumpata siku nyingine. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad istuhziya bi rusulin min qablik. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika ule walifanywa mzaha mitume waliopita kabla yako wewe, kabla hujaja wewe ukawa mtume. Fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un, ikawapata wale walikuwa wakifanyia mitume mizaha yale walikuwa wakiyafanyia. Kama watu ambao Nuh alayhi salam alikuwa akitengeza jahazi, the ark, lile jahazi alilotengeza wale wanamfanyia maskhara. Mwishowe lile maskhara aliyofanya, intaskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, mkitufanyia mzaha, mkitudharau leo, mkinidharau mimi Nuh, lakini siku moja mimi pia nitakuja kufanya mzaha kwa dharau. Ikawa ile jahazi inachukua watu, na siku moja inasemekana kwamba wakawa wanafanya kijeli ndani yake, kufanya haja kubwa ndani. Lile haja ambao walifanya ndio ikawa dawa yao tena baadaye, wakawa wanajipakapaka kinyesi, ndio ikawa dawa baada ya Mwenyezi Mungu kuleta ugonjwa wa upele. Ikawa tena mzaha walifanya Nuhu kufanya haja ndani ya jahazi, ndio ikawa mchimba kaburi ndiye mwenyewe, ikawa zile haja ndio wanachukua kufanya nini, kujipaka tena kupata uponyo. Kwa hivyo ukifanyia mtu mzaha, kumdharau hapa duniani kabla hujaafa, dharau lile unalofanyia mwenzio pia itakuja kupata. Walaqad istuhziya birusulin min qablik fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un, walifanyia mitume waliopita mzaha na madharau, lakini ikapata wale waliowafanyia katika yale waliokuwa mitume waliopita. Kwa hivyo Mtume alayhi salam, tulia. Kwa yule mtu ambaye anakudharau wewe, tulia. Ndugu zangu katika imani, nikamalizia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yaskhar qaumun min qaumin, wasifanye maskhara, mzaha, kudharauliana watu miongoni mwa watu wengine. Asa an yakunu khairan minhum, huenda wale ambao wanafanyia dharau wakawa ni khairi, ni wana khairi, ni khairi, watu bora kuliko wao. Wala nisa'u min nisa'in, au wanawake wasifanyane mzaha wenyewe kwa wenyewe, kudharauliana. Asa an yakunna khairan minhunna, huenda wale ambao wanadharauliwa kufanyiwa mzaha wakawa ndio bora kuliko wao. Kwa hivyo sote hatujui ilmu al-ghaib, nani bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah ameshatwambia inna akramakum inda Allahi atqakum. Huenda huyu ambaye anakudharau maskini, kuna kitu unafanya sirran fil layl, unafanya usiku siri siri, hakuna anayejua, la ya'lamu illa Allah, hakuna anayejua ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa nafasi yako adhimu yaum al-qiyama, lakini huyu anakudharau wewe pengine hana lolote yaum al-qiyama. Watu watakuja kushangaa siku ya kiyama, huyu ndio tulikuwa naye duniani, huyu ndio tulikuwa tunamuona katika nafasi nzuri, yuko finnar. Amuenda yale mambo yake anayofanya, anafanya madha riaan, kuonyesha watu, lakini huyu ambaye anamdharau maskini ni kidogo, lakini anaitoa ikhlasan lillahi subhanahu wa ta'ala. Walidhalika, ndugu zangu, kudharauliana ni jambo madhmumun fil Qur'ani wa sunnah, ni jambo ambalo limekemewa katika Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu tukimaliza kabisa, almu'min la budda an yushghila nafsahu bi'uyubi nafsihi duna an-nadhar wal ihtimam bi'uyubi al-akharin. Muislamu anatakiwa angalie mwanzo aibu zake. Walinasi ayun, watu wana macho. Ukiwa unatoa aibu za watu, na watu pia wana aibu, wanaona kwako. Nikiwa unazungumzia mambo ya watu, na watu pia wana mambo yako ambayo wanayaona. Kwa hivyo Muislamu mwenye akili ni yule ambaye anashughulika zaidi kuweza kuandoa na kuweza kujipiga msasa nafsi yake kwa aibu ambazo ziko kwenye nafsi yake, bila kuangalia na kuwa na umuhimu kwa aibu za watu wengine. Tengeza nyumba yako kwanza, ndio uzungumzie nyumba ya mtu mwingine. Binti ya watu fulani siku hizi hawavai hijab, lakini wako je? Anza na watoto wako kwanza, ndio ende kwa watoto wengine. Waandhira ashirataka alaqrabin, anza kuangalia watoto wako, jamaa zako wa karibu, kwa sababu ni aibu yako, ndio ende kwa watu wengine. Ama leo Kuna baadhi ya watu wanazungumzia watu wengine tu, wakati kwake amesahau. Huu ndio Uislamu wenye akili. Usianze kutia dosari kwa watu wengine na kuwadharau wakati kwako pia kunafanya nini? Kunachomeka. Anasema Hasan al-Basri rahimahullah, tuba liman shaghalahu aibu, ni matunda mazuri. Wanasema tuba shajaratu fil janna, ni mtu mzuri ambaye atapata mtu yaumul qiyama peponi, mtu ambaye kwamba ameshughulika na aibu zake. Haya ni maneno ya nani? Hasan al-Basri rahimahullah. Kuna wengine walisema ni hadithi, lakini ni maudhu, kwa sababu wengine wanasema rawahu Tabrani fi al-Mu'jam al-Kabir juzu ya 5 safha 71, lakini ni hadithi maudhu kama alivyosema Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Hii sio hadithi. Tuba liman shaghalahu aibu an uyubi nas, ni fanaka na bahati nzuri na raha kwake na kufaulu yaum alqiyama. Yeyote ambaye atashughulika na aibu yake, aibu yake itamshughulisha zaidi kuliko aibu za watu. Watu leo hawalali kuangalia aibu za watu tu, kuangalia dosari za watu tu, wakati yeye mwenyewe aibu zake zimejaa tele. Wakati unafuatilia aibu za watu, na watu pia wanakaa chemba kule, wanafanya nini? Wanaangalia mambo yako. Kuna hadithi nyingine ambayo sio sahihi, lakini maana yake ni nzuri, sio hadithi. Naqulu yuqalu, inasemekana kwamba mwenye kushughulika na dhambi ya mtu aliyefanya dhambi ile akawa anatangaza mtaani, yoshughulika tu na fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi, baada ya yule bwana kutubu, kabla hajaafa ile dhambi itampata. Ni maneno ya mwanachuoni ambao wengine wanasema ni hadithi dhaif. Mwenye kushughulika na dhambi ya mtu aliyoteleza nao akafanya, baada ya yule mtu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi kabla hajaafa na yeye anaeneza habari ya mtu fulani katika kosa aliyoteleza ndani, basi kabla hajaafa mtu yule kosa lile litakuja mpata. Kwa hivyo jamani, tusidharauliane, tuishi kama waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baraka zitajaa. Hivi sasa kila mtu anatafuta pesa bana, lakini pesa zitaingia vipi baraka wakati sisi tunadharauliana, sisi tunasengenyana, sisi tunaangalia aibu za watu? Haiwezi kuwa mpaka tuwe na qalbu wahid, illa man ata Allah biqalbin salim. وصلوا على نبيكم كما أمر الله سبحانه وتعالى في القرآن حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما